Naam, ni Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ambaye anazungumza katika hafla ile ama ibada ya mazishi yaliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Bila shaka taarifa ambayo tunaifuatilia utaipata kwa kina katika taarifa zetu zijazo. Kwingineko ni kwamba wanafunzi na wanaharakati katika kaunti ya Bungoma wameghadhabishwa na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Bungoma ulioruhusu mwekezaji wa kibinafsi kuzuia na kumpiga mnada rasilimali za chuo cha kiufundi cha Matili kufuatia deni ambalo tume ya EACC ilikanusha mahakamani na kusema kwamba halikuwepo. Uamuzi wa Jaji Rose Oungo ulikataa ombi la tume ya EACC la kusimamisha mchakato huo utakaotoa nafasi ya kupiga mnada vifaa vya kielektroniki, jenereta na hata vyakula vya chuo hicho chenye takriban wanafunzi 10,000, wengi wakitoka familia ambazo hazijiwezi. Kulingana na mawakili wa EACC, yaliambia mahakama kwamba kampuni ya Romagon Constructions Limited ilikuwa inataka kulipwa deni ambalo lilipo mwaka 2017.
Public funds, abuse of the court process. Where do you want the public, the party institution to go to? The position. EACC was not party to that. That was before EACC.
Please take this ruling to the Court of Appeal.
No, my lady.
No, Mr. Kibet, with due respect, just take this ruling to the Court of Appeal this afternoon.
My lady, it is my duty.
No.
Yes.
We are here to stand with our institution.
Yes.
No property of our institution is going to be touched. And we are here to support our principal, Madam Judith Sante, over time within Bungoma North and the whole of Kenya.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
So we are here to state in the strongest term possible that the game that Ramagoni has played with Matili, we are going to allow it. We are not going to allow it.
Yes.
Matili is going to remain a center of academic excellency, and we implore our national government to come out strongly and protect this institution.
Yes.
Sisi hatutakubali story ya Ramagon kuja kuchukua shule yetu. Hii shule imetusaidia sana kwa education, hata kwa curricular activity. Sasa huyo Ramagon akuja kuchukua hii shule, mimi hata nizimia nyota yangu.
Administration of the national government to move in very fast to make sure that the institution and the students are saved from these embarrassing situations that can make the students lose track in their studies.
Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi.